Mr. Revocatus, unajua nimeona kama kufunga imekuwa ni dawa ambayo inagusika kwenye kila ugonjwa. Naona magonjwa mengi makubwa. Nilikuwa namfuatilia daktari mmoja hivi wanamuita Barbara O'Neill. Alikuwa anasema ukitaka udhibiti kansa, ukitaka udhibiti HIV ama wewe ni mgonjwa wa kisukari, namna ambavyo unaweza ukaishi kwa amani na haya magonjwa ni uwe una taratibu ya kufanya fasting, uwe ni mtu wa kufunga mara kwa mara.
Sahihi kabisa, kufunga ni dawa, kufunga ni dawa na imekuwa ni kitu ambacho tunakizungumza mara kwa mara. Sema kwa sababu jamii zinaamini katika vitu fulani fulani, inakuwa ina changamoto za hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba kufunga ni moja ya tiba ya asili ambayo kila mwanadamu anayo, ambayo haina gharama yoyote, ambayo kila mtu anaweza kuitumia, lakini kwa sababu ya kufichwa ama kutokuwa na uelewa ama kiburi kwamba ama ego kwamba hii taarifa kwa nini naipata kwa huyu mtu ama huyu mtu hawezi kunipa taarifa kama hii nikaichukua nikaitumia. Kweli ni kwamba jamii zetu zinapata shida nyingi na tiba zinaanzia nyumbani, na fasting ni moja ya tiba sahihi kabisa kwenye changamoto nyingi za kiafya. Huo ndio kweli, sema ndio watu wanapuuzia. Watu wanapuuzia, na kwa sababu usitegemee kwenda hospitalini ukaambiwe uanze kufunga.
Kufunga.
Huwezi kukutana daktari anakuambia sasa inabidi uanze kufunga ndio akuandikia dozi ya kufunga. Hapana. Hivi ni vitu ambavyo utajifunza kwa gharama kubwa. Kama umepata nafasi ya kuweza kutizama video kama hii, una bahati sana, kwa sababu ndiyo sehemu ambazo tunazungumza vitu ambavyo hutavisikia shuleni, hutavisikia hospitalini, hutavisikia nyumbani. Na hata huku mitandaoni sehemu nyingi utasikia watu wanapiga bla bla na hapa na pale. Ni sehemu chache sana utapata kusikia huu kweli ambao unaenda kukusaidia na kukufungua maisha, especially katika afya yako na namna ambavyo unaweza kuishi na familia yako.
Cha kuongezea hapo ni unajua kila kiumbe dalili yake kubwa sana ya kuonyesha kwamba akiwa anaumwa ambavyo mwili unakuwa unapambana na ule ugonjwa ni kuruzi appetite ya kula. Inaonekana kwamba mwili ili ujitibie, mwili wa kiumbe yoyote yule inabidi usiuletee chakula chochote. Yani inabidi usile ndio utapata, ndio inaweza ni namna ambavyo mwili wenyewe unapambana kujitibia. Lakini sasa imekuwa tofauti kidogo na kwetu. Sisi kwetu mtu akiwa anaumwa ndo analazimishwa kula, utasikia bwana tena misosi yenyewe analetewa, ndo unakuta analetewa soda, analetewa tu tamtamu tu chipsi
Misosi kama yote. Na ukitaka ugundue kwamba tuna shida kubwa sana kwenye jamii zetu, nenda hospitalini, angalia vyakula ambavyo wagonjwa wanapelekewa hospitalini. Maana yake sisi kwa mfano kwenye project yetu ya Swahili Afya Fit, tutegemei mtu anywe soda, anywe energy, kula vyenye sukari, sijui atengeneze majuisi aongeze sukari. Hicho hivyo vitu ni marufuku kwenye project yetu. Tunamuingiza mtu ambaye ana changamoto ama mtu anataka kubadilisha maisha yake, tunamuintroduce kwenye project yetu taratibu. Tunamuelekeza kwanza namna ambavyo mwili unafanya kazi, baadaye tunaanza kutoa kidogo kidogo, tutatoa sukari kidogo, toa hapa wanga, taratibu tunamuingiza kwenye project. Ndio maana ili mtu aweze kupata matokeo ya muda mrefu, hivi vyote inabidi avipitie na aviweke kwenye maisha yake. Sasa ukienda kuangalia wagonjwa wa hospitali, vyakula ambavyo wanapelekewa wakiwa wodini, wakiwa kitandani, hiyo itoshe kabisa kukwambia kwamba kuna kitu hakiko sawa mahali fulani.
kwenye jamii zetu.
Na mimi napenda kusema kwamba kila mmoja alizaliwa peke yake hapa duniani. Ni jukumu la kila mmoja kuzingatia afya yake, kuzingatia vitu vya msingi kwenye maisha yake. Wewe kama unaamini sana vitu ambavyo umefundishwa shuleni, unaamini sana vitu ambavyo unaambiwa na daktari wako, it's okay. Hatusemi madaktari ni watu wabaya, tunasema madaktari kuna vitu wamefundishwa, lakini hii knowledge ya kuweza kutumia vyakula kuweza kuleta tiba haipo kwenye mtaala wao, na ndio maana madaktari kazi yao kubwa ni kutibu kwa kutumia madawa, sio kwa kutumia chakula. Hapa tunazungumza namna ambavyo mwili wa mwanadamu unaweza kujitibia wenyewe, kujipatia kinga wenyewe bila kutegemea kwenda hospitali. Mimi nikikwambia sikumbuki mara ya mwisho nimeugua ni lini, sikumbuki. Nachokumbuka mara mbili nimeugua, nimeenda hospitalini, wanafika wanakupima, wanakwambia hakuna ugonjwa wowote.
Na wewe unaumwa.
Na hapo nina homa, yani nina homa kali sana. Wananiambia hakuna ugonjwa wowote uliokuwa nao. Kwa hiyo Baadaye daktari ananiandikia pale dawa, nazichukua, nikifika basi nje mimi nazitelekeza huko naenda zangu. Hizo ni hii mara mbili. Unagundua kwamba kwa sababu tunafanya kazi sana, mwili huwa unapata fatigue, unachoka. Kwa hiyo inabidi mwili upoe, upate mapumziko na nini, mwili unarudi wenyewe. Kwa hiyo mara mbili za mwisho mimi nimeenda hospitalini, naambiwa hakuna ugonjwa. Na bado ananipa dawa. Sijui kama sijui unaona.
Anakupa dawa za kutibia nini sasa?
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wagonjwa wanapelekewa masoda, majuisi hospitalini, wanapelekewa maugali, mawari, yani mazaga mazaga yote tunapelekewa pale.
Kidogo hii ilinisikitisha, lakini nikaona pia ni namna ambavyo ilinifunza pia, kwa sababu mwenyewe nilikuwa mwanga. Kuna siku niliumwaga, nakumbuka nilikuwa ni kama sio miaka 16 17. Nyumbani kwetu tulikuwa tuna utaratibu wa kula vyakula vya kawaida tu, ugali, mboga za majani kidogo zilikuwepo, yani kama maisha ya Mtanzania yalivyo. Lakini ile siku niliumwa, nakumbuka ilikuwa kama ni malaria hiyo. Ile siku nimeumwa ese, kwanza nimekaa kidogo hivi akaja mama. Mwanangu, chips hizo jaribu kama unaweza. Sio chips pekee yake, akaniletea na mlinda nyeusi bana.
Chakula kitamu hicho.
Jaribu chips kama unaweza mwanangu.
Hatari sana.
Sikutoboa. Kumbe mwili wenyewe unafanya fasting, una lose ile appetite kwa lengo la kujitibia wenyewe. Lakini sasa mimi ndo nakuwa nashindana nao sasa, wazazi wanashindana nao sasa kwamba oya soda hizi hapa mwanangu endelea kutumia.
Yep. Na haya magonjwa makubwa makubwa haya kama makansa manini, let's say kwa mfano cancer cells, ukimsikiliza kwa mfano Barbara mwenyewe akiwa anaeleza namna ambavyo makansa yanavyokula vyakula kama sukari ndani ya mwili. Kwa the more unaupa mwili vyakula vya sukari, ndio ugonjwa unashamiri ndani ya mwili. Ndio maana mgonjwa anatakiwa kupunguza ulaji wa vyakula, sio tu vyakula, lakini kuanza na vyakula ambavyo vina sukari nyingi na wanga nyingi, kwa sababu magonjwa mengi yanafidi kwenye hiyo sukari ambayo inaingia ndani ya mwili. Na kwa nini tunasema sasa funga, watu waanze kufunga? Funga ni tiba. Unapofunga unauruhusu mwili kuanza kutumia effectively kile ambacho kilichoko ndani ya mwili. Sijui kama umewahi kuona nyumbani mko mnafuga.
Yeah, tunafuga mara chache.
Mnafuga. Umewahi kuchinja kuku ambaye ana mafuta mengi?
Yeah.
Mafuta yake yanakaa tumboni hapa na unakuta amejaa tumboni.
Utajaa, yamejaa. Tunasema amenona kwetu.
Amenona kwa, si ndio? Unadhani mtu mwenye kitambi hapa huwa kuna nini?
Ni mafuta basi.
Ni mafuta, sio unahisi. Kuna wese. Kuna wese na amenona.
Na amenona.
Sasa manake huyu mtu anapougua tunatakiwa tumpunguzie chakula, ulaji, aanze kutumia hili wese lake ambaye ametunza ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu anapoanza kufunga, maana yake anaanza kutumia uchafu uliorundikana ndani ya mwili na kutoa nje. Hayo mafuta yote ndio yaanze kutumika kuzalisha nishati. Si ni hesabu rahisi.
Yeah.
Tunatengeneza nishati ndani ya mwili kwa kutumia vyakula vya wanga ambavyo vikiingia ndani ya mwili tunapata sukari ambayo ndio tunapata nishati nyingine inahifadhiwa kama mafuta.
Sukari.
Maana yake mwili tukiunyima wanga na sukari unaanza kuhaga sehemu ya kupata nini?
Pata nishati
Nishati. Na hapo ndipo mafuta yanaanza.
kutumika.
Unafikaje huko? Kwa kufunga. Na kufunga ziko aina nyingi. Mtu ukimwambia kufunga sasa anaona mfungo mtukufu.
Yeah. Na ilikuwa ndo swali langu linakoelekea, unajua kufunga watu inakuwa swala gumu sana. Ukimwambia mtu sijala masaa 14, sijala masaa 24. Jamaa bwana, mwacha au sio maisha. Huwezi ukaishi binadamu wa kawaida. Yaani inaonekana kama kufunga ni kitu fulani hivi.
Nitakupa siri moja. Watu wengi huwa hawana njaa, ila wana uraibu wa chakula.
Addiction maana.
Addiction. Yaani unayetutizama jiulize. Sasa hivi unapoenda kula, unaenda kula kwa sababu una njaa ama kwa sababu muda wa kula umefika? Ama ni kwa sababu una addiction ya chakula? Watu wengi wana addiction za vyakula. Mimi nitakupa mfano mmoja. Ukiwa umejibania muda mrefu kula vyakula fulani vya sukari sukari, jaribu siku moja kula chakula cha sukari, labda chocolate. Kwa watu ambao wanakula hivyo vyakula, ukila chocolate siku ya kwanza utagundua kwamba kesho yako utaenda kuitafuta tena. Ni kwa sababu vyakula vya sukari huwa vina tendency ya kuleta urahibu. Mwingine anataka asubuhi akiamka apige supu chapati tatu, pige mirinda nyeusi ama Pepsi ama suri Coca.
Na hiyo nahisi leo tunaiongea kwa mara ya pili. Kuna yule mama mwenyewe tulichukuaga muda kidogo kumtibia alivyokuja kwenye Swahili Afya Fit. Alikuwa na hiyo addiction ya yeye ilikuwa ni soda. Anasema mimi na soda yangu moja hivi siwezi nikamaliza siku sijanywa. Na inafikaga pindi anaweza akanywa mbili mpaka tatu. Nahisi ndio hiyo addiction ambayo tunaizungumzia hapa kwenye sukari.
Yes, ndio maana kwenye project yetu ya Swahili Afya Fit tunasema tunachokifanya sisi sio kumfundisha mtu diet. Tunachokifanya sisi sio kumsaidia mtu kupunguza uzito. Tunachokifanya sisi ni kumsaidia mtu kuwa na uhuru wa chakula. Si unanipata?
Sawa.
Uhuru wa chakula. Tukisema uhuru, food freedom, tunamaanisha nini? Ni uwezo wa kuamua nile nini kwa wakati gani kwa ajili ya afya yangu. Yaani unakuwa conscious kwamba ukipewa chakula unajiuliza kwa nini nakula hiki chakula. Mtu unatakiwa kuwa na huo uhuru. Sio ukiona mihogo tu mate yanaanza kukutoka. Ukiona mtu anapiga chips yani hauna nguvu. Sio ndivyo watu walivyo.
Hiyo kitu ipo.
Mtu ukiona tu mtu anakunywa soda yani koli inawasha vibaya.
Na jamaa wangu mmoja bwana ananiambia, "Oa msema kweli, kuna siku nilinunua zangu ubwabwa nusu, nilichukua mchele nusu kilo, akasema ule nipanga nakula leo usiku, mwingine napiga kesho asubuhi, mwingine napiga jioni. Lakini nimepika ule ubwabwa nikala kiasi. Nikawa naona nimeshiba kabisa, tumbo limejaa, lakini nikienda kulala hivi kuna kahamu kanakuja, naenda nakula tena. Na yaani aisha hata masaa sio kama njaa, lakini kuna hamu inaendelea kuja mpaka nikaanza kuhisi na minyoo na nini, nikanunua dawa za minyoo. Yule jamaa anasema alinunua dawa za minyoo na nini, na bado ile hali haikuisha. Kumbe sasa hizi ndio inakuja hiyo picture kwamba ni urahibu sasa, manake ubwabwa nao ni una sukari.
Yes, yeah, ubwabwa una sukari. Ubwabwa, ugali, machipsi haya, maviazi. Na maviazi watu mtu mwingine anasema sasa haya maviazi vipi nikiala akiwa hayajatengenezwa kwenye chips? Ni yale yale. Maviazi ndio yana sukari nyingi sana. Kwa hiyo vyakula vyote vya wanga lazima kuvila kwa tahadhari. Tuwekeze kula vyakula vya protini, tuwekeze kula vyakula vya mboga za majani na matunda, especially matunda ya kijani, ili kuweza kupunguzia mwili sukari. Sasa kuna faida nyingi tulikuwa nasema za kufunga, lakini faida kubwa ndio hiyo, kuupumzisha mwili na kuupa nafasi mwili kuanza kuchoma mafuta yaliyoko ndani ya mwili. Sawa.
Sawa.
Lakini vile vile kuna aina nyingi za kufunga. Kuna ya kawaida kabisa kufunga masaa 12, kuna kufunga masaa 14 mpaka 16. Hiyo ni kama ina window moja. Hiyo sasa tunasema ni intermittent fasting. Unafunga kwa kipindi. Na hiyo ni rahisi sana kuitekeleza. Unaitekelezaje? Kwa kuondoa tu chakula kimojawapo. Yaani badala ya kula milo mitatu kwa siku, unaanza kula milo miwili. Sawa. Unaanza hapo moja kwa moja unaingia kwenye intermittent fasting. Na mlo ambao ni rahisi kutoa ni breakfast, kwa sababu breakfast ni matumizi mabaya ya rasilimali. Hizo pesa ni bora ukatunza kule kwa ajili ya kujengea kama una hiyo mipango. Otherwise hiyo pesa unaipoteza vibaya kwa kujiua mwenyewe. Kwa sababu asubuhi unakuwa hauna njaa technically. Wewe umepiga ugali mlima usiku, umeenda kulala, umeamka, una njaa ya wapi? Una njaa gani hapo? Ni urahibu tu. Takupa mfano. Mimi sasa hivi nina ratiba yangu, ninakula mwisho saa 3 ya usiku. Nakula mwisho saa 3 ya usiku, na mlo wangu unaofuatia kesho yake unakuja kuanzia saa 7 mchana. Sio, unanielewa hapo? 16 kwenda 18, masaa mengi kidogo ambayo napata kwa faida ya kuwa nimetuliza mfumo wangu wa chakula. Wakati mwingine nakunywa maji, wakati mwingine sinywi maji. Lakini chakula manake ukishamaliza saa 3 ya usiku, ukishakula mwili unapumua we mpaka kesho saa 7 mchana. Sasa hiyo ni intermittent fasting. Na hiyo sasa binadamu unatakiwa kukaa hivyo, kula hivyo. Ukiweza, kama uko una kitu kabisa unakitarajia cha kiafya, basi unaenda kwenye mlo mmoja kwa siku. Hiyo ni intermittent fasting.
Sasa kwa ndicho kielewa hapa, hawa watu wanaopata ugumu kwenye kufunga wanakuwa wanakula hivi vyakula ambavyo vinawaendesha, hawana food freedom. Yaani kwa mtu ambaye anakula ubwabwa kama alivyosema huyo ndugu yangu, hawezi akafunga obvious. Kama anasema anakula hapo hapo na anakuwa ameshiba na bado anasikia njaa, what if akafunga kabisa?
Inabidi aanze taratibu, hawezi kutoboa. Ni kama vile watu wa madawa ya kulevya. Kuna kesi hapa ya Chidi Benz, watu wanamlaumu sana Chidi Benz, hawezi kuacha madawa, hawezi kuacha madawa. Ni kwa sababu ya hiyo arosto ambayo inamkumba mtu. Unapotaka kuacha madawa ya kulevya, kunakuwa kuna hali fulani ya kutaka sana madawa ambayo inamkuta wakati ambapo whether ana pesa ama hana pesa inatakiwa apate. Ndio maana atachukua chochote kilichoko mbele yake akauze ili apate kitu angalau apate kitu kidogo, apunguze arosto, asikie vizuri. Ndivyo hivyo kwenye chakula iko hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye amezoea kunywa masoda mengi, ma energy, hawezi kufunga hata kwa saa 10. Kwa sababu ukipiga energy, sukari inapanda ndani ya mwili, mwili unajisikia vizuri kwamba niko hai. Baada ya kama saa moja sukari inashuka chini. Huyu mtu anajihisi uchovu, anajihisi kuchoka, anaanza kuhisi njaa. Manake anataka tena nini? Soda, anataka tena nini? Energy. Ndio maana wanaokunywa soda nyingi, wanaokunywa energy, wanakunywa mara kwa mara, ni kwa sababu ya energy kupanda na kushuka, energy kupanda na kushuka. Manake ili aweze kuanza kupunguza hizo, sasa anaanza kuingia taratibu kwenye fasting. Labda anaanza masaa 6, baadaye anahamia masaa 8. Kama alikuwa anakunywa energy 4, anapunguza, mara anakunywa 3, mara anakunywa 2, mara anakunywa 1. Huwezi kumfanya mtu aliyekuwa anakunywa energy 5 ama energy 4 kwa siku akaenda free kabisa bila kunywa energy per day, utamuua. Ndio maana anasema hakuna tofauti ya urahibu wa sukari na wa madawa ya kulevya, vinafanana.
Basi mtazamaji, mimi naomba nikupe summarize kidogo ya tulichokiongea. Kwa wewe ambaye ni muhanga wa haya matatizo kama tumesema kisukari, kansa pamoja na HIV, utaanza nao kuchukua hili somo. Punguza ulaji wa vyakula vyenye asili ya sukari, punguza ulaji wa vyakula vyenye asili ya wanga ambavyo na vyenyewe tumesema vina sukari pia. Fanya fasting. Tumesema fasting ndiyo dawa ya kila ugonjwa. Kwa hiyo kitu cha kuchukua ni hicho. Kama unataka uanze kufanya fasting, anza kwanza kupunguza sukari, ndio utaiweza hiyo fasting, na ndio namna ambavyo mwili wako utaenda kuwa sawa na utaenda kupambana na haya magonjwa.
Kuna vitu niviweke sawa kwa ajili ya mtizamaji. Cha kwanza, kwenye vyakula tunavyokula tuna essentials. Kuna vyakula ambavyo ni essentials, sawa, muhimu ndani ya mwili. Huko ndo tuna protini na vitamini na vitu vingine. Wanga sio essential ndani ya mwili. Maana yake ni kwamba tunaweza kuishi bila wanga. Kwa hiyo unapoanza kufunga, ujitahidi sana kula vyakula ambavyo vinaupa mwili nguvu zaidi, kama vyakula vya mafuta na protini ambazo ni essentials za muhimu ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu anapoanza kufunga inabidi awekeze kwenye kula vyakula vya muhimu ndani ya mwili, vyakula vya mafuta na vyakula vya protini ambavyo vinampa mwili nguvu kwa muda mrefu. Lakini vile vile kwenye kufunga kuna faida nyingi ambazo zipo, sijazitaja, naomba nizitaje kwa kugusia, especially kwenye magonjwa mazito kama HIV na kansa. Unapofunga ukaanza kufunga ile ya saa 24 ama ukaanza kwenda saa 48 mpaka saa 72, unaenda kufungua mfumo wa chakula, unaenda kwenye process ambayo inaitwa autophagy. Autophagy inakusaidia kuanza kuua, kuondoa seli ambazo zimekufa ndani ya mwili na kuzitoa nje. Umenielewa? Haya magonjwa sugu huwa yanatafuna seli ambazo ziko ndani ya mwili. Kwa hiyo mwili unaanza kudhoofika. Kwa hiyo unapoanza kufunga kunakuwa kuna debris, kuna uchafu ambao uko ndani ya mwili, maseli yaliyochoka. Kwa hiyo kwenye kufunga unaanza kuyatoa haya, especially unapoanza kutoka kwenye saa 24 kwenda saa 48 mpaka saa 72. Kwa ukiweza kufunga mpaka saa 72, manake unatoa uchafu mwingi ndani ya mwili, maseli yaliyozeeka, maseli ambayo hayana nguvu, yaliyochoka. Ndio maana tunasema funga ni tiba. Na unapofunga kama kwenye saa 48 mpaka saa 72, sio tu unaacha kula kila kitu. Unaweza kuwa unatumia juisi, unaweza kuwa unatumia kahawa, unaweza kutumia green tea. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvitumia kwa ajili ya kuboost, lakini unakata hivi vyakula vingine vya msingi. Kwa hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Watu wale vyakula vizuri, Sio unafunga afu ukifungua unapiga machips na masoda. Hapana. Unafunga, ukifungua unakula mlo mzuri. Piga mafuta, piga mboga za majani, piga protini, mawanga punguza. Maana yake ukiingia tena kwenye kufunga, mwili unakuwa na energy na nguvu ya kutosha. Kwa hiyo bwana msema kweli, ndugu mtazamaji, inabidi afahamu kwamba kuna project ambayo inaendelea ambayo tunaita ni Swahili Afya Fit. Hii ni program maalum kabisa kwa kila mtu ambaye anapenda afya yake. Maana yake unajua tunapozungumzia mambo ya afya, kuna watu wanaugua, yaani kuna mtu anatafuta tiba kwa sababu anaugua, na kuna mtu anatafuta tiba ili anataka tu awe fit ili asiugue. Kwa hiyo hii ni project maalum kwa watu wote, na tunasema tunakutengenezea food freedom, uhuru wa chakula, ili uanze kuupa mwili ahueni na kuweza kujitibia magonjwa wenyewe. Kwa hiyo kwa watu ambao wanasumbuka na unene uliopitiliza, watu wanaosumbuka na uzito mkubwa, vitambi vilivyofula, wanaosumbuka na nguvu za kiume, sijui visukari, changamoto nyingi za kiafya ambazo watu wanasumbuka nazo, zote zinatatulika kwa kupitia projekti yetu ya Swahili Afya Fiti. Watu wanapata matokeo makubwa, watu wanabadilisha maisha yao. Na tunasema hii ni project ambayo ina falsafa ndani yake ambayo inafanya kazi kwa kupitia pia saikolojia ya mwanadamu. Hatukulazimishi kuacha vyakula, tunakufundisha vile mwili wa mwanadamu unavyofanya kazi, tunakuelekeza namna ya kuanza kubadilisha taratibu maisha, maanake tunakubadilishia lifestyle. Ndio maana nasema kwa watu wanaopenda diet, sijui nataka nipunguze tumbo kwa muda mfupi, nenda kawatafute wataalamu wanaokuuzia dawa ya muda mfupi. Sisi tunaenda kukubadilishia maisha, tunaenda kukubadilishia lifestyle ili uwe na maisha ambayo ni ya kudumu ya afya. Ndio maana nilikuwa nasema mimi na muda mrefu sana sijaugua kwa sababu hivi ndivyo ninavyoishi. Kwa hivyo tunakubadilishia maisha taratibu taratibu, uanze kula kwa afya, uache vyakula ambavyo ni vibovu na uwekeze kwenye vyakula ambavyo ni vya msingi. Huwa nasema kwamba tatizo linatatuliwa kama vile ambavyo mwiba unavyoingia kwenye mwili wa mwanadamu. Mwiba hutolewa pale unapoingilia. Hauwezi kupata tatizo kwenye ulaji mbovu ukaenda hospitalini kubugia dawa ukasema umetibu tatizo. Utakuwa umetibu dalili. Ili uweze kutibu matatizo kama ya uzito mkubwa, unene, sijui nguvu za kiume, sijui mavisukari, ni lazima uguse kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana changamoto yoyote ama tu anataka kujibariki na afya yake iwe vizuri, hakikishe anakuja kujiunga na project yetu ya Swahili Afya Fiti. Maelekezo zaidi yako chini kwenye maelezo ya video hii namna ya kujiunga.
Basi mimi naomba tumalize hivyo. Kwa wewe ambaye umesubscribe umetisha sana, kwa ambaye bado unaweza kufanya hivyo, then nao utakuwa umetisha. Usisahau kucomment, kulike, pia kushare kwa ndugu zako na watu wengine waweze kuona madini haya hapa. Hii hapa ni Swahili Afya Fit na mimi ni msema kweli nikiwa na
Revocatus Milambo.